Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako wakati huu, na niko hapa mbele yako mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Ninayo mambo machache ambayo natamani kuongea na wewe kutokana na kila ambacho Mungu anataka kufanya kwa ajili ya taifa, lakini pia kwa ajili yako wewe ambaye unanitazama. Kuna jambo zuri ambalo Mungu amekusudia kwa ajili ya maisha yako, lakini kwa ajili pia ya familia yako na watu wote wanaohusika na maisha yako. Ninaitwa mtumishi wa Mungu Apostle Peter Samwel. Mungu amenipa nafasi ya kuhudumu katika taifa hili kwa miaka kadhaa sasa. Kwa hiyo nimeona vema nipate kushare na wewe mambo machache kutokana na msimu tuliokuwa nao. Nataka nianze kwenye Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza, anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Anasema wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Mstari ule wa 9 anasema, je, mtendaji anayo faida gani katika yale anayojishughulisha nayo? Nataka nisome pia katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza, na nitasoma kuanzia mstari wa 6. Anasema, basi walipokutanika wakasema, je, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Nitasoma tena andiko la mwisho ambalo linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume 17:26. Nitasoma. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi, akisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Msikilizaji na mtazamaji wangu unayenitazama, nataka kuzungumza na wewe kuhusu nguvu iliyomo ndani ya wakati, au kuijua nguvu iliyomo ndani ya wakati. Tunafahamu kila mmoja anayeishi anaishi kwa sababu amepata wakati wa kuishi. Kila mtu anayefanya chochote anachofanya anafanya kwa sababu amepata wakati wa kufanya anachofanya. Kama wewe ni mwimbaji, unaimba kwa sababu umepata wakati wa kuimba. Kama wewe ni mhubiri, umepata wakati wa kuhubiri. Kama wewe ni mwanasiasa, umepata wakati wa kuwa mwanasiasa. Ndio maana unafanya unachofanya. Nami nataka kuzungumza ya kwamba katika kila wakati kuna nguvu ndani yake. Unapokosa nguvu iliyomo ndani ya huo wakati, kuna mambo hayatokei. Biblia inasema kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Ili mtu afikie wakati wa kuzaliwa, kuna nguvu maalum ambayo anahitaji ili aweze kuzaliwa. Huwezi kuzaliwa tu kwa sababu unataka kuzaliwa. Lazima uje wakati wa wewe kuzaliwa ndipo uweze kuzaliwa. Lakini pia wakati wa kufa ukifika utakufa. Huwezi kufa tu, lazima uje wakati wa kufa. Sasa katika kila wakati kuna nguvu ambayo inafanya kazi kwenye huo wakati. Kama umefika wakati wa kuzaliwa, kuna nguvu inaitwa baba ambayo inatumika kumzaa huyo mtu. Na ndio maana hakuna mtu ambaye amezaliwa bila kuwa na baba. Kuna nguvu ya baba ilitumika ukazaliwa. Kuna nguvu ya baba ilitumika mimi nikazaliwa. Ndio maana wakati wa kuzaliwa nilizaliwa. Kuna nguvu katika wakati. Na kwa sababu Mungu ndiye aliyeweka wakati, kama tulivyosoma katika Matendo ya Mitume ya kwamba Mungu alifanya mtu mmoja wawe taifa, lakini akaweka wakati na akaweka mipaka ya makazi yao. Wakati unapofika, kuna nguvu maalumu inafanya kazi kwa ajili ya huo wakati. Ndio maana wanafunzi walipokuwa wamekaa na Yesu ndani ya miaka mitatu, wamefurahia kazi ya Yesu kwa miaka mitatu. Wameona jinsi alivyoponya wagonjwa, wameona jinsi alivyofundisha mpaka maisha ya watu yakabadilika. Wameona jinsi alivyoshangaza ulimwengu. Alafu baadaye anawaambia, muda wangu wa kukaa hapa umekwisha, ninaondoka. Pale watu wakasema, inakuwaje? Miaka yote tumekuwa chini ya utawala wa Wayahudi, tumekuwa chini ya utawala wa Israeli. Je, tunarudi kwenye mfumo ule? Maana tunaona majira haya unatuambia unaondoka, tutafanyaje? Maana yake Mungu ameweka nyakati zake, amepangilia muda wake kwamba kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Ameweka kwenye mamlaka yake, ni vitu vinatembea kwenye mamlaka yake. Kwa hiyo nyakati zinaweza zikabadilika kwa sababu Mungu alipanga zibadilike. Lakini cha muhimu ni nguvu inayohitajika kwa ajili ya wakati. Ndio maana akawaambia mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kumbe hata wakati unabadilika, lakini kuna nguvu maalum ambayo tunahitaji kwa ajili ya wakati. Wakati ukibadilika, kama hakuna nguvu ambayo inastahili kwa wakati huo, hakuna kitu kitachofanyika. Ukifika wakati wa wewe kuolewa, kama nguvu ya kuolewa haijaja juu yako, hautaolewa hata kama wakati umefika. Wakati wa kujenga nyumba ukifika, kama haujapokea nguvu inayokusaidia kujenga nyumba wakati huo, hautajenga nyumba. Ndio maana tuna watu wengi sana ambao wakati wao wa kufanikiwa umefika, lakini wamekosa nguvu inayohitajika kwa ajili ya wakati wao wa kufanikiwa. Katika taifa la Tanzania kuna msimu ulifika tukapata uhuru. Tulikuwa watumwa kwa miaka kadhaa iliyopita, miaka mingi iliyopita, lakini ilifika wakati Tukapata uhuru, ambapo tulipopata uhuru kuna jambo lilianza kwenye msimu ule. Tangu uhuru tulipata nafasi ya kuwa na viongozi ambao walisimama pamoja nasi wakatuongoza. Tulikuwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tukaenda naye kwa miaka kadhaa, akatuwekea msingi na tunamuita baba wa taifa kwa sababu yeye nguvu yake au nguvu iliyokuwemo ndani yake au nguvu iliyokuwemo ndani ya maarifa aliyokuwa nayo, akalizaa taifa la Tanzania, akazaa mifumo ambayo imetusaidia mpaka leo tuko kwenye misingi hii tulionayo kwa sababu ya nguvu iliyokuwemo ndani ya Mwalimu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye alipewa uwezo wa kuzaa taifa la Tanzania. Lakini pia Mungu ametupa nafasi tukapata na rais mwingine ambaye alikuwa anaitwa Ali Hassan Mwinyi, na yeye alikuwa na nguvu ya aina yake kwenye msimu wake kufanya kila alichoweza kufanya, na tuliyaona matokeo. Lakini tukaja tukampata hayati Benjamin William Mkapa, na yeye kwa msimu wake aliweza kufanya alichoweza kufanya. Na kwa bahati nzuri pia alipomaliza wakati wake akainuka Jakaya Mrisho Kikwete, na yeye akafanya alichoweza kufanya. Neema ya Mungu ilikuwa kubwa sana katika kipindi cha awamu hii ya tano, kipindi cha rais hayati John Joseph Pombe Magufuli. Tumeona katika msimu wake ameweza kufanya alichoweza kufanya, na tumefurahi, tumeona neema ya Mungu ikiwa kubwa sana. Lakini msimu umefika, akawa ameondoka katika mwili, akafariki. Leo tumempata Mheshimiwa Rais Samia ambaye ndio rais sasa katika msimu huu na hawezi kubadilisha. Ninasimama kumpongeza kwa kuapishwa kuwa rais, na hasa rais wa kwanza mwanamke katika historia ya nchi hii. Hatujawahi kuwa na rais wa aina hii au wa jinsia hii, lakini msimu, muda, wakati umeamuru kwamba tuwe na rais wa aina hii, tuwe na rais mwanamke ambaye atasimama kwa ajili ya kuzalisha au kudhihirisha nguvu inayohitajika kwa wakati huu. Na mimi ninachotaka niseme, swala sio ni nani kasimama kuwa rais. Swala katika wakati tulionao ni nguvu ya aina gani inayofanya kazi. Ndio maana sisi wa Tanzania tunahitaji kufahamu kwamba kuna nguvu inafanya kazi wakati huu katika taifa la Tanzania. Kuna uwezo maalum unafanya kazi kwa msimu huu katika taifa la Tanzania. Sasa ni lazima tuwe na ufahamu, tuwe na nafasi ya kutumia nguvu ya wakati huu kwa ajili ya kuhakikisha tunafanikiwa sawa sawa na mpango wa Mungu katika taifa la Tanzania.
Mungu ametubariki na Mungu amekuwa mwema kwetu. Rais aliyepita amefanya mambo makubwa katika nchi hii, lakini hakufanya kwa sababu yeye alikuwa bora kuliko watu wengine, lakini ni kwa sababu kulikuwa na nguvu maalum ambayo tulihitaji kwa ajili ya taifa la Tanzania, na hiyo nguvu ilifanya kazi ndani ya huyo mtu. Na sasa inawezekana msimu wake wa kufanya hivyo umekwisha, lakini hatuwezi tukasema nguvu hiyo imekwisha. Itategemea na watakaoendeleza kuanzia hapo. Watawezaje kuitambua ile nguvu inayofanya kazi katika taifa na kuipokea hiyo nguvu na kuipa nafasi. Kwa nini nazungumza haya nayoyazungumza? Nazungumza kwako wewe Mtanzania unanitazama na kunisikia. Tumeingia kwenye kipindi ambacho ni lazima tujue nguvu inayofanya kazi kwenye hicho kipindi. Tusipojua nguvu, tutabaki kulalamika kama hao wanafunzi ambao walilalamika, wanasema, je, huu ni wakati ambapo tunarudi kwenye utawala fulani, tunarudi kwenye mazingira fulani? Yesu akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati na majira aliyoweka Baba katika mamlaka yake. Kuna nyakati ambazo Mungu ameziweka, lakini alisema mtapokea nguvu. Nisikilize, Mungu alitupa Rais John Joseph Pombe Magufuli. Tulimfurahia kila mmoja kwa sababu kuna nguvu ya wakati huo ilianza kufanya kazi na tukayaona matokeo yake. Watu wanalalamika, kwa nini sasa ameondoka? Kwa nini ameondoka kabla ya wakati? Natamani ujifunze kujua nguvu ya msimu. Mimi ninajua kile kilichokuwa kinafanyika kilikuwa kizuri, lakini changamoto tulionayo watu huwa tunapenda kufurahia wakati jambo zuri linafanyika au mtu mzuri anapokuwepo, lakini tunashindwa kujua nini cha kufanya katika wakati huu. Biblia inaniambia katika kitabu cha Isaya sura ya 57. Kitabu cha Isaya sura ya 57, kuna jambo moja ambalo litatusaidia kuelewa. Anasema hivi, mstari wa kwanza, mwenye haki hupotea wala hakuna tiaye moyoni, na watu wataua huondolewa wala hakuna fikirie ya kuwa mwenye haki ameondolewa asipatikane na mabaya. Watu wengi sana linapotokea jambo kama hili lililotokea kwenye taifa letu la kuondokewa na rais mpendwa tuliyempenda, aliyefanya mambo makubwa katika nchi yetu, watu wengi hatufikirii, tunabaki kulalamika bila kujua wakati. Anasema mwenye haki huwa anaondolewa wala hakuna tiaye moyoni, na anasema huondolewa ili asipatikane na mabaya. Moja ya kitu ambacho nimejifunza na ni kitu ambacho Watanzania tusipobadilika tutapata shida. Mungu anatuinulia watu wazuri, lakini hatujui namna ya kusimama na hao watu wazuri. Tunafurahia kitu kizuri wanachokifanya, lakini hatujui Kusimama na hawa watu ambao wanafanya vitu vizuri. Na kwa sababu hiyo kuna wakati inafika Mungu anaamua kuwaondoa watu wazuri, na hatujui kwamba Mungu ameamua kuwaondoa wapumzike kwa sababu sisi tumeshindwa kusimama nao. Watu wengi chakula kinapopikwa hawajui kinapikwaje, lakini kinapoletwa mezani na mpishi watu wanafurahia chakula, lakini hawajui joto wanalolipata mpishi. Katika awamu zote za urais au za viongozi ambao wamekuwa marais katika nchi yetu, hakuna rais aliyekuwa anasema niombeni kama Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Alipiga kelele kila mara, niombeni. Alitusisitiza tumtafute Mungu na kumtegemea Mungu. Sio kwa sababu alikuwa mcha Mungu kuliko watu wengine wote, ila ni kwa sababu msimu ambao alipewa yeye kutawala ni msimu ambao Mungu alikuwa anafanya jambo katika taifa hili. Ndio maana alihitaji kumtambulisha Mungu katika kila jambo, na kwa sababu alijua wakati huu Mungu anahitajika, hakusita kumshirikisha Mungu katika kila jambo. Hakusita kuambia watu wote tumtafute Mungu, hata kama alikuwa anatumia uwezo wake wa kawaida, kipawa chake cha kawaida, lakini msimu aliokuwa anatawala sio yeye alikuwa anatawala, ni Mungu alikuwa anatawala katika taifa. Ndio maana mambo aliyoyafanya kwa akili za kibinadamu haiwezekani. Lazima aweko Mungu ambaye alikuwa anafanya pamoja naye. Na kama Mungu anafanya kitu kwenye mazingira yale, huwa anajitambulisha, huwa anajidhihirisha. Na mtu yeyote anayefanya kazi kwenye msimu ule lazima atajua hapa ni Mungu anayefanya. Na utaona huyo mtu akisema Mungu anafanya jambo, Mungu anafanya kitu. Tumuombe Mungu, tumtafute Mungu. Ndio maana utawaona watu wengine wengi sana wameenda shule kuliko rais wetu, lakini bado kuna vitu ambavyo walikuwa hawawezi kufanya. Kwa nini? Alikuwa hafanyi rais, ila alikuwa anafanya Mungu ndani ya John Joseph Pombe Magufuli, na ulikuwa msimu wake Mungu wa yeye kufanya. Na mimi nataka nikwambie, msimu wa Mungu haujafika, haujaisha wa yeye kufanya jambo katika taifa la Tanzania. Haujaisha bado. Bado Mungu ana jambo katika taifa hili. Nachotamani wewe unanitazama na kunisikia, usihuzunike moyo. Bado Mungu anafanya kitu. Bado Mungu yuko anafanya. Lakini changamoto iko hapa. Ni nani ambaye yuko tayari kupokea hiyo nguvu inayohitajika, nguvu ya kimungu inayohitajika kwa wakati huu? Mimi nimeangalia mazingira. Rais alikuwa anazungumza mpaka na wachungaji, amewaeleza, anazungumza, tumtegemee Mungu, ombeni Mungu. Lakini wale watu wengi walianza kufurahia kila anachokifanya badala ya kujua nini Mungu anataka. Sasa anapoondoka, kwa sababu sisi hatukusimama kwenye wajibu wetu, anapoondoka tunaanza kulalamika, imekuwaje tena? Na anaweza kaondoka mtu kwa makusudi kabisa ya Mungu ili watu wajifunze kuisimamia nguvu ya wakati ule. Mimi nimeona, nimeshuhudia watumishi badala ya kuweka mipango kwamba huyu mtu ametengeneza mazingira ya kusema tumtafute Mungu, tuombe Mungu, Nimeshuhudia watumishi badala ya kusema tumtafute Mungu, tukaanza kuingia kwenye fitina na malumbano. Ile tu kupata nafasi ya kuwa karibu na kiongozi. Wengine tumewaona ndo wanafanya fitina kwa ajili ya watumishi wengine. Eti kwa sababu wewe ni kiongozi wa kanisa fulani, ni kiongozi wa huduma fulani, umepata nafasi ya kuwa karibu na rais, umekaribishwa karibu na kiongozi mkuu. Badala ya kutumia hiyo nafasi kuita nguvu ya wakati ule mfunike rais, unaanza kuwachongea watumishi wenzako. Hicho sio kitu tulichoitiwa. Wakati kiongozi ambaye sio mchungaji anasimama kwenye nafasi yake, anasema tumtafute Mungu, wewe unasimama unatamani watu wanaoomba, watu wanaotafuta Mungu wafungiwe, wazuiliwe kwa sababu ya kuona wewe ni bora kuliko watu wengine. Ni kutokujua nguvu ya wakati. Tukifahamu nguvu ya wakati, hatutaingia kwenye hayo mazingira. Mheshimiwa Rais hayati John Joseph Magufuli alipigania umoja, alipigania ushirika. Hakuwa mtu wa dini wala mtu wa dhehebu fulani. Aliwaheshimu watu wa dini zote, wa madhehebu yote. Hebu fikiri mtu huyo anayewaheshimu watu wote, anataka kila mmoja afanye kazi kwa ubora. Lakini sisi wenyewe tunaosema tuna Mungu, tunamtaka Mungu, tunamtumikia Mungu, hatuna ushirika na umoja. Hatukuitwa kuhukumiana, tumeitwa kusaidiana. Hatukuitwa kuchukiana, tumeitwa kutiana moyo na kupendana. Hebu jaribu kufikiri, nani bora? Nani mtumishi bora ambaye anaweza kusema ni bora kuliko mwingine? Hakuna. Na hakuna mtumishi aliyekamilika. Kila mmoja ana changamoto zake, ana madhaifu yake. Yesu alisema jambo moja, ufalme ukifitinika hauwezi kusimama. Ndio maana tunapoona wakati mwingine tunamtafuta Mungu lakini Mungu anakaa mbali, ni kwa sababu sisi wenyewe ufalme tuliokuwa nao umefitinika. Na maandiko yanasema, tazama ilivyo vema ndugu wakae pamoja na kwa umoja. Anasema ndipo alipoamuru baraka zije. Kanisa hatuwezi kuwa na baraka kama hakuna umoja wa kweli wa roho wa kimungu. Na anapozungumza umoja, sio kuwa mtu mmoja, sio kufanana, kwa sababu maandiko yanasema sisi tu viungo, viungo vyote havifanani. Huwezi ukataka mimi niwe jicho wakati mimi ni mguu. Huwezi ukataka mimi niwe mkono wakati mimi ni mdomo. Hatuwezi kuwa wote tumbo, hatuwezi kuwa wote macho. Sisi ni viungo. Kama wewe unaona sehemu fulani unafanya ndio Mungu amekuitia, nilichotarajia ungeweza kufanya kwa ubora zaidi, watu wakakuhitaji kwenye lile eneo, na mwingine afanye kwa ubora. Kama fulani anafanya fitina, ubora wako ndio utasimamisha kusudi. Maandiko yanasema tuushinde ubaya kwa wema. Inawezekana mimi ninakosea, nafanya kitu kibaya ambacho wewe ukipendi, lakini wema wako unaweza kushinda ubaya niliokuwa nao. Lakini inapotokea kwamba kwa sababu nimefanya kitu kibaya, unaamua na wewe kunifanyia kitu kibaya, Biblia inasema anayelipa baya kwa baya, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Ndio maana kuna matatizo yanawashambulia wale wale ambao wanajiona kwamba ni watu wazuri, watu wa maana. Rais mwenyewe alikuwa anashangaa kwamba sisi ambao Tunafundisha juu ya Mungu, tunafundisha watu wamwamini Mungu, lakini hatumwamini huyo Mungu. Tunaogopa matatizo, hofu. Na kwa nini hofu ilikuwa inakuja? Hofu ilikuwa inakuja kwa sababu kuna mabaya yametuzunguka, mabaya yaliyokuwa yanatuzunguka kwenye makanisa, yanayotuzunguka kwenye mazingira yetu ya huduma, yanatokana na jinsi tunavyofanyiana mabaya sisi wenyewe. Haiwezi kafika mahali mimi natamani fulani aharibikiwe, mimi nifanikiwe. Ndugu zangu, tusipojua nguvu ya wakati tutapata shida. Huu ni wakati ambao Mungu anataka kufanya kazi. Yesu siku moja anaingia Yerusalemu, alafu wakatokea watu, maelfu ya watu, wakaanza kumsifu, wakitandika kanga zao, wakitandika majani, wakimsifia. Wanasema hosana ajaye kwa jina la Bwana. Waliposema hosana ajaye kwa jina la Bwana, wakainuka Mafarisayo wakasema, Yesu, wanyamazishe watu hawa, maana wanakusifia sana. Yesu alisema hata hawa wasiposifu, mawe yatasifu, mawe yatapiga kelele. Kwa nini anasema mawe yatasifu au mawe yatapiga kelele? Ni kwa sababu wakati wa kusifu chochote kinaweza ikasifu. Hata kama wewe hutaki kufanya kinachofanyika, lakini Mungu anaweza akainua watu wengine wakafanya kitu ambacho hukutarajia kwamba kingefanyika. Tatizo la watu, tunafika mahali tunaona ya kwamba mimi ndio nastahili kufanya tu, lakini mtu mwingine hawezi kufanya. Mungu ana viungo vingi, ana watu wengi ambao hata huwajui. Ndio maana Yesu alipoinuka, Mafarisayo wa wakati ule waliokuwa viongozi wa dini walimuona Yesu anakosea, na wakasema tunamuua huyu mtu kwa sababu anatoa pepo kwa nguvu za pepo. Na walimuona ni mpagani kupita kawaida, kwa sababu alikuwa kinyume na sheria za dini za wakati ule. Kuna vitu waliona kabisa anavunja sheria. Unaona kwenye sheria, kati ya kitu kibaya sana ambacho kiliwafanya mpaka Mafarisayo wakasema tunamuua Yesu ni kwa sababu Yesu alijiita ni mwana wa Mungu, alijiita ni Mungu, na waliona anakufuru. Kwa hiyo wakasema kwa hiki anachokifanya lazima tumuue, na wakamuua wakifikiri wanatekeleza kusudi la Mungu. Kumbe wameshindwa kujua nguvu ya wakati. Hawakusoma wakati kwamba wakati ukifika kuna nguvu ya aina yake, na wao hawakujiandaa kwa ajili ya huo wakati. Nguvu ilipoanza kufanya kazi, wakawa wanajiuliza, mbona haifanyi kazi kwangu? Inafanya kazi tu kwa fulani, na huyu mtu hana sifa. Nisikilize, Mungu hatumii mtu mwenye sifa. Hii kitu nataka nizungumze na wewe leo. Mungu hatumii mtu mwenye sifa za kibinadamu unazozitaka. Mungu anatumia mtu aliye tayari kutumiwa. Ndio maana maandiko yanasema si wengi wenye hekima ya dunia hii walioitwa. Anasema Mungu aliyachagua mambo mapumbavu na manyonge ya dunia hii akayatumia ili kuaibisha watu walioonekana wenye nguvu. Mungu hakutumii kwa sababu ya utakatifu wako. Mungu anakutumia wewe kwa sababu uko tayari kutumiwa na Mungu kwa msimu ambao Mungu ameuweka na amekusudia. Kama hujui nguvu ya msimu, utashangaa. Utabaki na mifumo yako, alafu Mungu hakutumii. Kama wakati wa Mikaya, wale manabii wa mfalme Ahabu Walifika wakati wakamwambia Mikaya, Roho wa Mungu alitokaje kwangu akaja kwako wewe? Alitokaje kwangu akaja kwako wewe, alafu wewe ukaanza kutabiri vizuri? Maana yake ni watu walikuwa wanatabiri vizuri, lakini hawakujua wakati. Walijikuta Mungu anaamua kutumia mtu mwingine ambaye hawakumdhania, kwa sababu alijua wakati na alikuwa tayari kupokea nguvu ya wakati. Tatizo la watu, hata watumishi wa Mungu, tunafika kwenye kipindi ambacho badala ya kujua huu msimu tunatakiwa tumtafute Mungu, nguvu za Mungu zidhihirike kwenye mazingira yetu, na hata tukikutana na viongozi wetu, marais wetu, tuwaonyeshe uwezo na nguvu za Mungu zilizopo, tulete majibu kwao, tuwasaidie kwenye kazi zao. Tunataka kupromoti madhehebu yetu, tunataka kupromoti utu wetu badala ya kumpromoti Kristo. Hiyo ni shida. Mungu alichagua vitu vinyonge kuaibisha vyenye nguvu. Usipojua wakati, Mungu atakuacha. Wako watu wengi Mungu aliwaacha kwa sababu walitegemea ubora. Hakuna mtu ambaye alikuwa bora kama Sauli. Maandiko yanasema Sauli alikuwa mfalme wa kwanza wa Israeli ambaye alipakwa mafuta na Mungu, na alikuwa mtu mzuri mwema, lakini hakujua mahitaji ya Mungu kwa wakati ule. Maandiko yanasema Mungu alipomwambia nenda kaue Amaleki wote, maandiko yanasema Sauli akawasikiliza watu matakwa yao. Na hii ni kwa sababu katika kuchagua kwake watu watakaomsaidia kwenye ufalme wake, watu watakaomsaidia kwenye kazi yake, yeye hakumtafuta Mungu wala hakumuuliza Mungu. Alijiangalia, mimi ni mfalme, na maandiko yanasema akatafuta watu waliokuwa wanaonekana bora sana, watu ambao walikuwa wanaonekana wazuri sana, ndo aliowatafuta, akakaa nao. Maandiko yanasema wale wale aliowaona kwamba ni wanafaa akawachukua, ndo hao waliomvuruga. Usijiamini kwa sababu na watu wazuri, usijiamini kwa sababu na watu wengi sana, usijiamini kwa sababu na watu waliosoma kwenye dini yako, usijiamini kwa sababu una watu wenye nafasi serikalini. Mwamini Mungu aliyekuita. Ukimwamini Mungu aliyekuita, atakupa maelekezo na atakupa nguvu ya wakati. Hautajivunia kile ulichonacho, utajivunia kile Mungu anataka kufanya. Watu wengi tunalingia kile ambacho Mungu ametupa, lakini tunashindwa kujua ni kipi Mungu anataka kutupa kesho, ni kitu gani Mungu anataka kufanya kesho kutwa. Kwa hiyo vitu ambavyo tumekuwa navyo, umaarufu tuliokuwa nao, heshima tulizonazo, idadi ya watu tuliokuwa nayo, inatuvuruga, inatufanya sisi tuonekane kwamba tuko bora kuliko watu wengine. Kumbe katika msimu tulionao, Mungu alinipa watu mwaka jana kwa ajili ya msimu wa mwaka huu, lakini Mungu atanipa watu mwaka huu kwa ajili ya msimu wa kesho. Nisipokaa na Mungu vizuri leo, nataka nikwambie naweza kuitwa kama Sauli. Sauli pamoja na upako aliokuwa nao, pamoja na ubora na heshima aliyokuwa nayo, lakini Mungu alimkataa. Roho mbaya ikaja juu yake, akaanza kuwa adui wa Daudi, akaanza kuwa adui wa watumishi wa Mungu. Ndiyo maana jitafakari, kwa nini wewe unapoona watu wanafanya tofauti na vile unavyofanya unachukia? Unafikiri Mungu anakaa kwenye boksi fulani? Mungu unaweza kumfungia kwenye dini au kwenye dhehebu fulani. Mungu ni zaidi ya kila kitu. Hii Biblia ni msingi, lakini sio kila kitu kiko hapa.
Maandiko yanasema, Biblia yenyewe inasema kwamba yale tu aliyoyafanya Yesu yangeandikwa, vitabu visingetosha. Mungu hawezi kuwekewa mipaka na Biblia. Mungu ni zaidi ya Biblia. Biblia inatufundisha sisi kumjua Mungu. Tunatakiwa tumjue Mungu, na tukishamjua Mungu tumtafute, na Mungu akijifunua atajifunua zaidi ya Biblia. Kwa nini? Kwa sababu haya yaliandikwa ili tumwamini Mungu, lakini hayakuandikwa ili tuyaamini haya. Ndio maana inapofika wakati, kwa sababu nimeisoma sana Biblia, ninaiamini Biblia kuliko Mungu. Ndio maana Yesu alisema itafika wakati ambapo mtakutana na watu ambao ni viongozi wa dini, watawapeleka kwenye magereza, watawafunga, watawaua, na watakuwa wakifanya hivyo wanafikiri wanamfanyia Mungu ibada, kumbe wanawaua kwa sababu kuna roho mbaya imeingia kwao. Na popote unapoanza kumfanyia mtumishi mwenzako kitu kibaya, mabaya hayataondoka nyumbani mwako. Na kama mabaya hayataondoka nyumbani mwako, utakaa umezungukwa na hofu kubwa sana. Watanzania mnisikilize, tunahitaji kumtafuta Mungu kuliko kuangalia mazingira. Rais wetu ametuwekea misingi mizuri. Tusipoangalia nguvu inayohitajika wakati huu, tusipoangalia uwezo ambao unatembea wakati huu, ambao utatusaidia kusimama kwenye misingi, kuna mambo yatatokea yatatutia hofu, na kwa sababu hiyo tutaanza kufanyiana mabaya kuliko tunavyofikiri, kwa sababu hatujui nguvu ya wakati, hatujui nguvu ya msimu. Ndugu unayenisikiliza na kunitazama, nina ujumbe kwako wakati huu. Tafadhali ondoka kwenye mawazo yako, ondoka kuangalia cheo chako, ondoka kuangalia fedha yako, ondoka kuangalia elimu yako, ondoka kuangalia una fedha kiasi gani, ondoka kuangalia una waumini kiasi gani, ondoka kuangalia wewe ni nani. Majira haya, msimu huu unahitaji nguvu ya aina gani? Tanzania, tusipojua nguvu inayohitajika kwa wakati huu na inayofanya kazi kwa wakati huu, ninakueleza ukweli Mtanzania, tutajuta. Ni wakati wa umoja na mshikamano, sio wakati wa kanisa hili kuanza kupambana na hili, sio wakati wa mtumishi huyu kupambana na mtumishi yule, sio wakati wa kanisa kushindana na serikali, na wala sio wakati wa serikali kushindana na Waislamu au na Wakristo. Ni wakati wa kuhakikisha tunaijua nguvu inayohitajika kwenye kipindi hiki na tuitumie zaidi kuliko mafarakano. Tukibaki kusema kwa sababu mimi na cheo fulani nitamkomesha fulani, kwa sababu mimi na nafasi fulani nitamkomesha fulani, kwa sababu mimi nina cheo fulani nitamkomesha fulani, nakwambia tutaita mabaya kwenye nchi hii na hayo mabaya hayataondoka. Rais ameondoka, amepumzika, hatuwezi kulaumu. Sisi wenyewe kama watumishi tumeshindwa kumbeba, tumeshindwa kusimama naye vile inavyotakiwa. Lakini kila mmoja akaanza kutafuta fursa, kwa sababu huyu nimepata nafasi, basi nitafute fursa ya kuingiza vitu vyangu, badala ya kuhakikisha tunatumia nguvu ya kumuinua na kumpeleka juu. Laiti tungepata nafasi serikalini, tukapata nafasi kwa viongozi wetu wa nchi, alafu tukatumia hiyo nguvu kuwainua, badala ya kutaka kutumia hiyo nafasi kuwavuruga wengine, kuwaharibu wengine, lakini tukatengeneza hiyo nafasi ya kumuinua Mungu ndani yao, na kuwa sababu ya wao kwenda mbele. Mimi nataka nikwambie hivi, hata hili lililotokea Tanzania lisingetokea kama tungejua nimepata fursa ya kuwa karibu na kiongozi mkuu wa serikali. Nataka nimwombee, akiamka asubuhi, akilala, amuone Mungu. Nataka nikwambie tungekuwa mbali. Kitu ambacho Rais Magufuli alikifanya kikubwa sana katika utawala wake ni kuhakikisha watu walio chini anawatoa juu. Hii roho mbaya ya kwamba kwa sababu mimi nimeinuliwa, kwa sababu kanisa letu ndio kubwa, alafu mnaanza kuwakanyaga wengine chini, ni madhara makubwa. Kila wakati mzuri unapokuja, lazima ujue kuna wakati mbaya unakuja. Ukiona wakati mzuri upo, lazima ujue kuna wakati mbaya unakuja. Maandiko yanasema Farao aliota ndoto, akaona ng'ombe walionona. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo 41, aliona ng'ombe wamenona, lakini baadaye akaona ng'ombe wembamba, na wale ng'ombe wembamba wakawameza wale ng'ombe wanono, lakini wale ng'ombe wembamba hata hawakunenepa. Yusufu alipokuja kutafsiri akasema kuna miaka 7 ya shibe, na baada ya hiyo miaka 7 ya shibe kuna miaka 7 ya njaa. Anasema miaka 7 ya njaa itakayokuja itameza miaka 7 yote ya shibe, na hali itakuwa mbaya. Hakuna mtu atakayewahi kuwaza kwamba tuliwahi kuwa na shibe hata kidogo. Wewe unanitazama, mimi sijaelewa kwamba unaelewa msimu tunauendea. Tunafurahia msingi ambao rais ametuwekea, lakini nataka nikwambie, tusipojua wakati, tusipojua majira, kinachoweza kutokea ni kwamba tunaweza kuingia kwenye miaka mingine 5 au 6 ya njaa ambayo hii miaka yote ikafunikwa. Lakini tukijua namna ya kusimama na msimu huu, nataka nikwambie tutaenda kwenye viwango vya juu sana. Ndio maana lazima tuombee wakati huu. Na watu tunaowahitaji wakati huu ni watu wenye hekima kama Yusufu, watakaojua kutafsiri hii miaka na wanaojua cha kufanya, wanaojua hii nguvu inayofanya kazi katika msimu huu tuitumieje. Laiti Yusufu asingekuwepo, akamwambia Farao, tukusanye chakula chote, tuwe na magara makubwa, ili njaa itakapofika tuhakikishe ya kwamba hatupati shida. Nataka nikwambie nchi ya Misri bado, pamoja na Farao kuona kwamba kuna miaka 7 ya shibe na miaka 7 ya njaa, lakini bila kupata hekima na maarifa ambayo yangewapa nafasi ya kuitumia nguvu ile ya wakati vizuri, wasingekuwa mahali walipo. Ninakuombea Mungu akupe nafasi uweze kujua nguvu ya wakati huu, uweze kujua msimu huu kuna nguvu ya aina gani. Maisha yako yatabadilika. Mungu akubariki. Tutaendelea wakati mwingine. Nataka nikuombee baraka. Baba, katika jina la Yesu, ninatamka neema juu ya mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Ninaomba upako wako uwe pamoja nami. Naomba nguvu yako iwe pamoja nami katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninakusihi wakati huu, achilia neema yako imguse huyu mtu ananitazama na kunisikiliza, ajue nguvu ya wakati huu, ajue kwamba Tanzania tuko kwenye kipindi gani, ili Bwana asije akaingia kwenye wakati bila kupokea nguvu ya wakati. Katika jina la Yesu ninamwombea rais wetu sasa, hebu mpe nguvu ya wakati. Tazama, hakupanga yeye kwamba wakati huu anataka kuwa rais, lakini msimu na wakati umeamuru awe rais na amekuwa tayari. Baba, ninaomba nguvu kwa ajili ya kusimamia msimu huu iwe pamoja naye, usimpungukie kwa jambo lolote. Wale malaika walioingia katika taifa hili tangu mwaka 2015 kwa ajili ya kutembea kwenye msimu huu. Ninaomba hao malaika waendelee kuwepo, wamsaidie rais wetu Mama Samia Suluhu, wampe nguvu na uweza kule aliko katika jina la Yesu Kristo. Afanikiwe katika mambo yote. Maarifa ambayo hakuwa nayo, hao malaika wampe kwa ajili ya msimu huu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaamini nchi yetu haitayumba kwa sababu utawainua watu watakaosimama na watakupa nafasi, watakupa nafasi kwa ajili ya nguvu au kwa ajili ya msimu huu katika taifa la Tanzania, katika jina la Yesu Kristo. Msimu huu utasimama. Mungu, Musa alikufa, lakini nguvu ya msimu iliendelea kufanya kazi, ilihamia kwa Joshua na ikafanya kazi vile vile. Baba, najua nchi hii itaendelea kushangaza hata kama kwa sura ya nje hatumuoni Rais John Joseph Pombe Magufuli akiwa pamoja nasi, lakini Mungu, ile nguvu ya msimu iliyofanya kazi ndani yake itafanya pia juu ya mama yetu, na neema yako itakuwa juu yake. Ninakushukuru Bwana kwa sababu umenisikia, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.